Video hii ni sehemu ya tatu katika mtiririko wa videos ambazo ni za Microsoft Excel training. Nitaelekeza ni jinsi gani ambavyo unaweza kuformat cell ndani ya Microsoft Excel. And something to remember ni kwamba nilisema cell ni sehemu ambayo column inakutana na row. Kwa mfano hii cell ambayo unaweza nikaandika data in it, hiyo cell ya neno Raihan ni seli D3 kwa sababu column D imekutana na row namba 3. Sasa katika kila seli inakaa data fulani, but when I say formatting, kuna namna ambayo unaweza ukaipa seli muonekano kwa kuweza kudetermine maybe fill au border au alignment ya data ndani ya cell na vitu vingine kama hivyo. Kwa mfano niki pop up window ambayo ina show options za formatting cell, unakuta kuna namba, unaweza ukacheza na namba ndani ya cell, alignment ya ile data, font, border, fill na the way ambavyo unaweza protect hiyo data ndani ya given cell. Okay. Na vile vile tunaposema kuformat cell unaweza ukaifanya kwa sababu tulisema cell ni sehemu ambayo column inakutana na row, lakini kuna namna ambayo unaweza kuwa unaandika baadhi ya vitu ndani ya Excel ikaonekana kwamba seli moja haiwezi kutosha kuchukua data fulani. Kwa hiyo inabidi uchukue seli zaidi ya mbili, lakini uziformat kuifanya kama seli moja. Mfano mzuri ni hapa, nilikuwa nafanya one of the activity ambazo Excel zikafanya kupanga matokeo. Kwa mfano haya hapa ni masomo, right? Haya hapa ni masomo. Ukija ili neno subject, okay, ili neno subject limechukua karibia columns 7 10, inaanzia C, D, E mpaka V. Ni columns nyingi sana. Na ninapokuja kukliki hili neno subject, address yake inapatikana katika name box ambayo ni address ya cell ni C7. As I said, cell ni sehemu ambayo column inakutana na row, lakini ukirudi hapa ukiangalia utakuta hapa kuna columns nyingi sana, lakini ina indicate kwamba ni seli C7. Why it is cell 7? Kwa sababu column ya kwanza miongoni mwa columns ambazo zimetumika kuformat hii cell ni column C, lakini hapa katika row ni row 7, which means ilichukuliwa seli ya column C, seli ya column D, seli ya column E na seli ya column F zikabe formatted na kutengeneza seli moja, ili mradi kufanya neno subject iweze kucover hizi subject zote huku juu huku chini, ili kuweza kuipa kazi muonekano unaomaanisha kwamba subject ni title over civics history mpaka EDK. So that's what we mean when we say tuna format cell. So how do you format? Let's go. Nikija katika blank hapa file, tuseme ni Raihan, alafu tuseme hapa kuna 2022. Okay? Yeah. Sasa nataka ni format. As I said, kuformat unaangalia number, alignment, font, border, fill and the way you can protect the data in a given cell. So una Raihan, unaweza ukaipa fill fulani hii cell ikawa na muonekano fulani. Kwa mfano nikisema nianze na border, no, nianze na fill. Fill ni the way itakavyoonekana. Kwa mfano ukija hapa nikitouch hapa, manake hii ni sample ya rangi ambayo itakapatikana humu ndani. Kwa hiyo utaendelea kuchagua hizi, ziko nyingi sana hapa kutegemea na wewe utapendezwa na ipi. Maybe I just wanna put this one here. Okay, umeona fill yake imefanya nini? Fill yake imebadilika. So naweza nikaendelea kubadilisha hizi fill mpaka nitakuja kupata ile ambayo unaitaka kutegemeana na kazi ambayo unaifanya. That's number one. Number two, something kama border ambayo ni mpaka wa cell, yani huku nje izungukwe na nini. So when I come nitasema border, kuna style tofauti za border hapa, unaweza ukachagua unayoitaka, maybe ni put hii hapa, then nitakuja nichague color hiyo border, niseme thing kama red, then nita apply hizo border namna hii, and then nita hit okay kuweza kuzi apply. You see inaonekana hivyo. And another thing is maybe nataka ile neno lisimamishe katika alignment, something like alignment hapa. Alignment ni the way, ni degree ambapo ile text, ile data ndani ya given cell itakuwa imekaa. Kwa mfano hii hapa imekaa katika degree 0, lakini naweza nikaipa zingine. Kwa mfano nikija hapa nikasema niandike 45 degree, umeona ilivyokaa, imekaa hivyo. Okay, so naweza nikaja niseme nitoe fill, So nije nitoe stroke, nitoe border, nitoe border. Okay, nitoe border. Okay, yep, imekaa nyuzi 45. Na naweza nikasema vile vile nije niizungushe, nipe alignment nyingine. Kwa mfano nikisema naeka 90 hapa itasimama. Umeona? Itasimama hivi. Kwa mfano ukija katika haya matokeo nilikuwa nimefanya hapa. Ukija katika tuchukulie civics, okay? Au no, tuchukulie English, tuchukulie biology hapa. Tuchukulie biology. Ya, utakuta hizi hapa ni marks, hizi hapa ni grade za marks. Aliyepata marks 6 grade yake ni F. Sasa ukija katika ile neno marks na neno grade utaziona zimesimama katika nyuzi ngapi? Nyuzi 90. Why nyuzi 90? It means kama ningezipa nyuzi 0, let show you. Ningesema nyuzi 0, I mean kama ningezipa nyuzi 0 ili neno lingekaa hivi, which means itabidi tuongeze upana wa nini wa hii column ili kupata upana wa cell. Sasa ukiongeza hii na hii ukaja ukaiongeza na hii ukaiongeza, sheet itakuwa pana sana kiasi kwamba ukija kutafuta print view yake utakuta vitu vingi havitokei kwa sababu utakuwa umeziongeza hizi column size. Kwa hiyo kuweza kuokoa hiyo kitu inabidi uiweze kuiformat text iweze kualign katika degrees fulani ili kuweza kuokoa uchukuaji wa space. Okay? Na maybe inatokea useme unataka kuandika majina, okay, majina ya wanafunzi. Okay. Ukiangalia ile neno ukiklik hapa katika hii cell itakupa data ambayo iko ndani ya hiyo cell. Inaonekana katika formula bar, lakini sio formula, imeandika majina ya wanafunzi katika D2 ambayo address yake ni hapa. Ukiklik katika hapa E hapa katika formula bar hakuna content inaonekana kwa sababu hii cell sio cell ambayo ina nini, ina hii text ya majina ya wanafunzi, which means ukitaka kuondosha hii kitu inabidi uformat hii cell pamoja na hii pamoja na hii kuwa seli moja ili kutoa ile usumbufu kwamba unapokuwa umeclick katika portion fulani kama hapa, indicate kwamba umeclick katika seli ambayo ina majina ya wanafunzi. Kwa hiyo kufanya hivyo ndio unakuja kuformat seli mbili au seli tatu kuwa kama seli moja. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya, utashikilia hii zimeunganika mbili, unaweza kuona D na E ziko highlighted. Kwa kuwa inaendelea mpaka kwenye F, utaunganisha kwa utachukua E D E F, halafu then utakuja utamerge. Ukisha merge, ukiklik hapa ina be highlighted as if ni seli moja. Umeona? Maana hii border yote hii imezunguka katika seli ambayo ilikuwa ni ya D, ya E pamoja na F as one, na address yake inatokea kama D2, which means ikiwa hii ni D2 kutakuwa hakuna E2 wala F2. Kwa mfano nikisema nje nitafute seli ambayo ni E2, E2, E2 haipo. Ukibonyeza E2 inakuja D2. That so hivyo. Kitu kingine kwa haraka haraka hapo ni rangi ya text ndani ya cell. Kwa mfano nilisema hapa unaweza ukaipa fill cell. Mfano tuseme umeipa hii hapa. Okay. Umeipa hiyo, lakini vile vile text nayo unaweza ukaipa rangi yake. Ukitaka kuipa text rangi yake unakuja katika alama hii hapa ambayo ni A, alafu utachagua kwamba nataka nimpe rangi gani. Kwa hivyo tuseme mpe white. So utaendelea kuformat cell the way unavyotaka ili mradi kukupa muonekano wa kazi mzuri. Kwa mfano kitu nilichofanya, unaona kuna project moja nilifanya ya fundamental analysis for traders na kwa kutumia Excel, jinsi gani ambavyo unaweza kuchukua zile data na kuweza kuzifanya analysis, kujua value gani imeshuka hivyo, ili uweze kupata maamuzi ya kuplace order yako. Unaweza kuona hapa, okay, yani the way you format cells, the way inavyokupa muonekano mzuri wa kuweza kupata ile hamu ya kuendelea kusoma document yako na vitu vingine kama hivyo. So that's the easy way ambao unaweza format cell ndani ya Microsoft Excel. Something important, be sure una subscribe, washa kengele kupata notification in case upload new video. As I said, Instagram for the same name kama Digital Labs, follow me there. Until next time guys, bye bye.